Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Ndicho kisa cha Charity Wanjiku aliyempoteza mwanawe baada ya kujifungua. Inasemekana mwanawe alianguka kutoka kitandani hadi kwenye sakafu, akilaumu utepetevu wa uuguzi kuwa chanzo cha masaibu yake, huku wanawake waliokuwepo wakiungama kwa pamoja.
Hawa madaktari saa zingine wanakuwa irresponsible. Juu wakati tuliingia the first time tulipata hao nurses wakiwa wamelala, wamelalia meza, mmoja amelala kwa meza, mmoja amekaa kwa kiti, wakalala for about 45 minutes. Tulikuwa tumewangoja tu hapo nje.
Kulingana na mumewe Peter Ndigirigi, alimpeleka mkewe hospitalini baada ya kupatwa na uchungu wa uzazi usiku, lakini matumaini yake ya kupata mtoto yaliambulia patupu.
Bibi anipigia simu akiwa analia, amepata mtoto na hakuona mtu wa kumsaidia. Mtoto akaanguka chini, akagonga chini na kichwa akakufa.
Kwa upande wa hospitali hii ya mkoa ya Nyeri, haya ni madai yasiyokuwa na mashiko, ikisingizia uhaba wa wauguzi.
She had been told to lie on the bed, but I think because of the labor pains and that kind of thing, she did not lie on the bed. And therefore, when the time came to deliver, she was still standing, and that's how the incident happened.
Kulingana na msimamizi wa hospitali hii Cyrus Njoroge, hospitali hii ina wauguzi 250 badala ya 600 kama inavyostahili. Idadi ya wagonjwa nayo ikisemekana kuongezeka tangu huduma bila malipo za kujifungua kung'oa nanga, jambo ambalo linawalazimisha wengi kutumia vitanda pamoja. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.